Za maisha yako. Unapata, alipata milioni 10 lakini leo hana. Milioni 18 kwenye migodi hana. Leo milioni 20 hana. Kwa hiyo hela zitakuwa zinapita ndio, lakini hazitatimiza kusudi lako. Umepata mshahara na kuweka kwenye mfuko uliotoboka toboka mpaka utakapoanza kumtolea Mungu. Chuma ulete watakusumbua sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumthamini Mungu, tumtangulize Mungu, iwe ni Mungu kwanza ili tuzidi kufanikiwa. Haya, 28:37 nilipokuambia Kumbukumbu la Torati.
Nawe utakuwa ushangao
Anasema nawe utakuwa ushangao na misali na dharau.
na misali na dharau kati ya mataifa yote huko atakako kuongoza Bwana.
Utakuwa ushangao na dharau na misali ya aibu katika mataifa yote watakapokuongoza Bwana. Yaani utadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Ni mzee lakini utashangaa mtoto mdogo ananidharau. Mbona tu niko vizuri, mbona hawa wananidharau? Utatafuta kuheshimika lakini watu hawakuheshimu. Unavaa vizuri labda wataniheshimu, hamna. Unafanya hivi labda waniheshimu, hamna. Kumbe ni laana ya nani? Utakuwa ushangao na misali ya aibu katika mataifa yote. Ukitaka uheshimiwe, ruhusu Mungu kwanza awatiishe hao watu. Bwana asifiwe.